Ni mwonekano wa nje wa dimba la Benjamin Mkapa ambapo majira ya saa 1 za usiku tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting. Na kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, mtazamaji wa Mpenja TV, ni mashabiki, wadau na wanachama wakiwa wanajongea jongea kwa ajili ya kutizama mtanange huo. Na sisi Mpenja TV tayari tuko hapa kuweza kukuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Irvin Trends, na kama kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Njiwa, uko vizuri?
Niko vizuri, vipi hali bwana?
Salama. Kuna watu walikuwa wanasema eti unamtesa huyu njiwa.
Eh bana, njiwa huyu bwana hawezi kuteseka kwa sababu njiwa, mimi bila njiwa kuwepo naye siwezi kuja uwanjani. Afya yenyewe inakuwa sina. Afya yenyewe inakuwa sina. Kwa hiyo njiwa anapokuwepo amekuja uwanjani, mimi ndo nguvu yangu kuja sana, teseka vipi?
Kuna afya kivipi sasa inakuwa?
Kwa sababu njiwa ndo kila kitu, ndo energy yangu. Njiwa ananipa mambo mengi sana, ndo ananitabiria matokeo ya kuingia ndani, alafu mimi nakuja mwachaje nyumbani.
Leo ametabiri vipi?
Njiwa kwanza katabiri na wapeni nzito. Yaani nawapa habari ambayo Mpenja ambayo yani njiwa katabiri magoli matatu kwenda juu. Yaani magoli matatu hayashuki.
Matatu kwa matatu au mangapi sasa?
Yaani matatu, unaona magoli yanaanza matatu kupanda juu, yanaweza kama 4, 5, 6 kupanda huku juu, lakini hayashuki magoli matatu.
Ina maana Ruvu hawaambulii kitu.
Hawaambuli chochote kwa sababu mimi yani unajua mimi nishamaliza. Yaani mpaka sasa hivi siki kinachoenda wakuta huko sio halali yao. Yaani kinachoenda wakuta kule ndani sio halali yao. Naambieni kabisa namaliza. Kinachoenda kuwatokea kule kwanza
Yaani kwamba hawastahili kupata hicho lakini wanakwenda kukipata. Ndio maana nasema sio halali yao.
sio halali yao kwa sababu wao wamekuja kwa sababu halali yao walibidi wapate chochote kitu, lakini ndio hivyo sasa wanachoenda kukutana nacho sio halali yao.
Sasa kuanzia matatu anatoka kwa nani?
Kwanza matatu hayo yanayoingia, kwanza Mayele lazima aingie kambani na ateteme.
Hayo magoli matatu uliosema kuanzia matatu kwenda juu. Matatu haya anafunga nani?
Bwana, lazima Mayele kati ya matatu lazima Mayele aingie. Si unanielewa vizuri, Mayele lazima aingie. Si unajua sasa hivi sisi Mayele alivyokuwa sasa hivi hapa ana kiu na kiatu. Kwa katika hayo matatu ambayo yale yanakuja kutokea lazima Mayele aingie kambani.
Masawire kasema Mayele atetemi, labda mtetemeke.
Huyo Masau Bwire sisi tushamzoea. Unajua sisi sasa hivi huyo Masau Bwire sisi tushajua kwamba yule ni mtunga mashairi. Nimesikia mashairi yake toka juzi anatunga. Umeona tena sasa hivi.
Kwamba mnacheza msondo.
Tena sasa hivi kashaachana na mambo ya mashairi, sasa hivi naona tena anaingiza na vocal sasa. Umeona Masau Bwire sisi tunamwambia akae kwa kutulia baada ya kumaliza kutunga mashairi, baada ya kuleta nini, sasa hivi tunaona kaanza kuingiza vocal. Lakini sisi tushamzoea Masau Bwire, umeona. Sisi unajua hapa leo tunakuja kupapasa, tunakuja mpapasa yeye, umeona.
So nyinyi Barcelona ya Bongo
Sisi tunakuja mpapasa. Hamna chochote basi na Bongo sasa hivi sijui msimamo wake iko wapi, sijui nini. Sio na vizuri, sijui ina point 20, sijui kitu kama hicho si nini.
14.
Hata 14 sio unaniwa vizuri. Hiyo hata ukigeuza mandazi wape wachezaji wao wanashiba. Umeona? First 11 inaanza 11, yani nabaki kocha sio na benchi ya ufundi wenyewe mandazi hayafiki. Moja moja andazi hawezi kupata. Kwa hiyo unajua leo hii tutakuwa papasa vizuri huko. Umeona ni vizuri. Kwa hiyo ni swala la muda tu wao kwenda kuumia. Umeona?
Lakini wakati huo unaona Yanga Sports Club na wao wakiwa wanawasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa tayari kwenda kumenyana na Ruvu Shooting, kama ambavyo unaweza kuona hilo basi lao likiwa taratibu linajongea katika dimba la Benjamin Mkapa. Umeona bwana, umeliona basi
Basi nimeshaingia kama kawaida, unajua umo kuna vyuma, umo kuna vyuma, umo kuna msonda, umo kuna beki ambaye ana enjoy kucheza football ndani ya goli kukiwa hakuna kipa. Yaani ule Mamadu, yaani ule ana enjoy.
Mamadou Doumbia
Yule ana enjoy sana ikiwa golini hakuna beki, hakuna kipa. Ndio yeye akisimama kama beki ndipo anapo enjoy. Ukimwekea kipa anakuwa ananyongonyea. Inawezekana ikafanyika hata leo. Nabi unajua kaomba juzi mimi nimepata za ndani. Unajua mimi nakupa za ndani.
Kwamba
Yule katuma maombi bwana, ikiwezekana mimi kipa Diarra bwana nyewe mtoeni. Watu wakasema akasema nyewe mtoeni, mimi najua. Kwa sababu akashafanya mambo makubwa. Ile ni beki la chani. Akashafanya mambo makubwa, anajulikana vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Maombi yake sasa sijajua sio atakubaliwa leo au mechi inayokuja.
Kama unatamani na wewe kumuona akicheza hapa.
Mimi natamani sana kwa sababu mimi nataka, yani natamani hata makolo wenyewe waliopo huko kule wanataka waone. Sio na vizuri. Ili waone yaliomo yamo kwa sababu ule ni mtu wewe muangalia ile mali yote wamekaa wakaona kwamba yule ndo kapteni wao.
Baleke kaonyesha kule jana.
Yaani yule bwana yule si papatu papatu lile goli la Mungu nijalie.
Papatu papatu gani kafungua kaunti yake ya magoli?
Hakuna chochote, si unajua tu, ni unajua wale zile ni nguvu za soda. Unajua hata Pepsi ukitokaga ukishaitikisa tikisa kwa pub na yani zile ni nguvu za soda. Si unaona vizuri. Yule sisi tunamwambia, mimi nakwambia ni sasa hivi umeona. Mimi naomba ile hii isave hii. Si unaona vizuri.
Na unaambiwa msipoangalia anakuwa mfungaji bora.
Nakwambiaje hii save kuanzia leo.
Sikaanza goli moja.
Yule akija kumaliza hii ligi akiwa na magoli 7, akifikisha magoli 7, mimi naacha kuja na Njiwa uwanjani.
Unakuja na nini sasa?
Yaani kwa sababu Njiwa mimi si ndo kashatabiri nakwambia, basi Njiwa atakuwa uongo, yaani hawezi kufikisha magoli 7. Yaani mpaka ligi.
Mzanjiwa weka akiba maneno.
Ndo nakwambiaje? Yaani mimi nakwambia kabisa. Umeona? Akifikisha magoli 7, basi huyu Njiwa mimi naachana naye. Sio ndo vizuri.
Ruvu Shooting nao waona eh?
Naona Ruvu wenyewe wamekuja, unaona alipotoka, unaona alipotoka ametoka uchochoroni.
Ruvu Shooting nao wale.
Unaona Ruvu anavyoingia ametokea uchochoroni. Sio ndo
Ruvu nao jamani wanaingia katika dimba la Benjamin Mkapa kwenda kumenyana na Yanga Sports Club. Tumeshuhudia timu zote mbili zikiwa zinawasili katika dimba la Benjamin Mkapa na kilichobaki ni kwenda kushuhudia zile dakika 90 za mchezo ziweze kuamua nani ni nani, kama ni mwenyeji Yanga Sports Club ama ni mgeni Ruvu Shooting. Tulizungumza na wasemaji wa timu zote mbili na kila mmoja anakuambia anazitaka alama tatu. Ruvu umewaona wametulia, hawana wasiwasi.
umeona walipotokea, umeona walipotokea, wala hawajaja kwenye barabara ya kawaida, maana waoga, yani walitamani waje hata na miguu, kila mtu aje moja moja wakutane uwanjani. Kwa sababu anajua kila yani ingekuwa inawezekana huyu angetokea huko akaingia hapa VPB, yule atokee si mzunguko, wote wakutane uwanjani. Kwa sababu unajua kinachondo wakuta ni aibu. Mimi nakwambia baada ya interview, baada ya mechi naomba tukutane tena.
Sawa, kila la heri.
Kinachondo wakuta.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.